Jubilei miaka 60 ya jimbo letu kuu Arusha.
Jubilei Arusha, imani na umoja vitawale, vitawale. Jubilei Arusha.
Jubilei miaka 60 ya jimbo letu.
Karibu mpenzi mtazamaji katika makala, na makala yetu siku ya leo inapatikana katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Na katika makala hayo yanahusu kutimiza kwa miaka 60 ya jimbo hili. Tutakuwa na Baba Askofu Mkuu ambaye yeye ana mengi ya kutushirikisha katika makala yetu. Jina langu ni Lydia Filipo kutokea Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Ni miaka 60. Tuungane dekania zote, majimbo yote Tanzania, tuungane kufurahi Jubilei Arusha. Ni miaka 60.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha siku ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya kuwasalimia familia ya Mungu tunapojiandaa kuadhimisha kilele cha jubilei ya miaka 60 ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Tuanze na sala ndipo tuingie kwenye maelezo mengine mafupi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Askofu Mkuu Isaac Amani wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, na ni sehemu ya maandalizi yetu kutoa salamu hizi ili kuweka familia ya Mungu katika dira nzuri ya haya maadhimisho. Mwaka jana tarehe 2 Oktoba tulifungua rasmi jubilei ya miaka 60 ya Jimbo Kuu Katoliki Arusha kama jimbo. Japo imani ilianza mapema zaidi, lakini mwaka 53 ndipo tulizaliwa, mwaka 63 ndipo tulizaliwa kama jimbo, na huu ni mwaka wa 60 tangu wakati ule. Tumeona ni jambo la busara na la kumshukuru Mungu pia na kwa heshima kubwa na unyenyekevu kusema asante, kushukuru kwa yote ambaye yametokea tangu tumetangazwa kama familia ya Mungu ya kijimbo. Mwaka jana tulipozindua hili adhimisho, lengo letu lilikuwa ni kuhamasisha mambo mawili, tukiomba neema ya Mungu tuweze kukua katika imani na umoja. Hayo akawa ndiyo malengo yetu. Hata baada ya maadhimisho haya tutaendelea kuomba Mwenyezi Mungu atuimarishe katika imani, lakini pia tudhihirishe imani hiyo kwa matendo, taasisi zetu, na kila muamini ajue kwamba umoja wake na Mungu na waamini wenzake ndilo lengo la kanisa. Mwaka jana tulipozindua tarehe 2 Oktoba hili adhimisho, tuliweka mambo matatu pia mbele yetu, viashiria ambavyo vitatukusanya kufikia malengo mawili ya imani na umoja. Cha kwanza kilikuwa ni msalaba, tukawa na kiashiria cha msalaba, na cha pili kikawa ni Biblia, na cha tatu ni mshumaa unaowaka. Hivyo vitatu vikapeleka ujumbe huo sasa. Kristu anapokuja kwetu, amekuja kwa njia ya msalaba wa uokovu, msalaba ambao unatupatanisha na Mungu, ambao unatualika pia tujitafakari sisi ni wafuasi wa yule ambaye alituambia, ukitaka kunifuata, kuwa mfuasi wangu, ni sharti ujikane nafsi, uchukue msalaba wako, unifuate. Kwa hiyo alama hiyo ya msalaba, hicho kiashiria kinatualika tujitambue kwamba tumekombolewa kwa msalaba, tunaishi maisha mapya yatokanayo na sadaka kubwa ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndivyo ametufanya huru tuweze kuishi kama watoto wa Mungu na wa kanisa.
Basi msalaba unabeba ujumbe wa Mungu anavyotupenda sisi wa dhambi, atuondoe kwenye dhambi na kutuimarisha kwenye upendo ule ambao tangu mwanzo alitaka ukae ndani mwetu. Cha pili ni Biblia. Mungu wetu ni Mungu wa mawasiliano. Tangu mwanzo aliongea na babu zetu na manabii, na leo hii tangu Pentekoste Roho Mtakatifu anatujulisha bado Mungu anataka tufanye nini, tuishi namna gani. Basi Biblia ni neno la Mungu, ni ujumbe wake kwa wanadamu kuhusu masuala makuu ya ukombozi, alivyotuumba, alivyotukomboa na ahadi yake ya uzima wa milele aliyotuwekea katika ubatizo wetu. Ni hiyo hiyo inatuongoza tupokee neno lake likituongoza kwa usahihi kabisa namna ya kuishi maisha mapya ya uhuru na kuondokana na utumwa wa ubinafsi, malimwengu ambayo yanatupotosha na ahadi za uongo kwa wapotoshaji wa namna mbalimbali. Hicho ni kiashiria cha pili, ndio Biblia, neno la Mungu. Na cha tatu ni mshumaa unaowaka. Tunamkumbuka Kristo mshindi kwenye Jumamosi Kuu tunapoimba mwanga wa Kristo. Pia tunakumbuka ubatizo wetu, tulipewa mshumaa unaowaka. Tutunze mwanga huo, usafi wetu, tukae macho, viuno vyetu vimefungwa, kwani hatujui siku wala saa ambapo watakuja bwana harusi tumlaki. Kwa yule mshumaa umetembelea kwenye familia na jumuiya zetu kuhamasisha roho ya kukaa katika hali ya uangalifu, umakini, kuzingatia zile zawadi ambazo Mungu ametaka tuwe nazo. Kwa hiyo hivi vitatu, msalaba, Biblia na mshumaa, vimetuhamasisha sasa tujitambue katika hili adhimisho yale mambo mawili. La kwanza likiwa ni imani tuliyopewa, zawadi ya Mungu hiyo ya kumjua Mungu. Tumjue Mungu zaidi. Tunaposhuhudia upendo wake tuimarike zaidi. Tunapoongezeka umri pia tuimarike kwenye elimu, maarifa ya kutunza imani hiyo na kuirithisha kwa vizazi vijavyo. Na lengo la pili ni umoja. Tunajua sisi ni viungo mbalimbali vya mwili mmoja. Kila mwanakanisa ni kiungo. Sasa akiwa kiungo hai ni vizuri. Tunaomba Roho Mtakatifu atusaidie tuwe na mshikamano kama jimbo. Kama kuna mshikamano kati ya padri na askofu wake, Wakristo na mapadri, watawa na waamini wengine, ule umoja ambao unaweka viungo vyote pamoja ndio huo unawezesha kila kiungo na kazi yake, tunu zake, vipaji vyake vinachangiwa kwenye utajiri wa mwili mmoja. Tunaomba hilo litusaidie sana, kwa sababu kwa hii miaka 60 tumeshaonja tena kwa shukrani mabadiliko makubwa sana. Watu wamekuwa sio tu idadi, bali katika kuelewa majukumu yao kwenye ngazi ya familia, shule zetu, taasisi mbalimbali na hata huduma za kiafya na maendeleo kwa ujumla. Toka mwaka 63 mpaka leo mabadiliko ni makubwa sana. Basi ni lazima tumshukuru Mungu kuthamini haya tuliyopata na kuwa na mwamko wa kushikamana zaidi ili tuendeleze kwa siku zijazo haya mazuri, tujengee hapo na kusherehekea furaha za Mungu ambazo zimo katika nafsi zetu. Basi kwa haya machache, napenda kuweka sasa mwaliko mbele ya waamini wote wa Arusha na wengine wa mapenzi mema, watuunge mkono kumshukuru Mungu kwa baraka nyingi sana ambazo tumezipata. Kuna miito mbalimbali, miito ya mapadri, tuna watawa, tunao watawa wengi na waamini wengi wamejiunga na imani Katoliki. Tunaomba tuwe na uhai ule ambao kweli utadhihirisha miaka 60 ya imani. Kuna changamoto mbalimbali licha ya miaka mizuri ya imani kuwepo, kuna mambo mbalimbali, uregevu dini unajitokeza hapa na pale, mambo ya malimwengu yanatuvuta huku na kule. Kuna ambao wanatelekeza familia zao, kuna ambao wanatelekeza pia imani yao, wanayumba, mara wanakwenda kanisa hili kanisa lile kule, wanakifuata ahadi ambazo ni za vitu ama msaada wa watu, wakisahau jinsi gani Mungu ndiye yote katika yote. Basi hili adhimisho lihamasishe pia waamini kujipanga vizuri. Sakramenti, maisha ya sakramenti. Tunajulikana Wakatoliki kwamba nguvu yetu ni kwenye sakramenti. Ziko 7 na kila mmoja tuna Tunanufaika nayo kwa jinsi tunavyoikaribisha na kuitumia katika maisha yetu. Hata wale watu wa ndoa, ndoa sio watu wawili tu, hawa wawili na watoto wao na familia zao, iunganishe. Mashirika ya kitume yatumike pia kwa zile karama za kila chama au mashirika ya kitume, ule mkondo wa imani, utume uonekane katika maisha yetu. Tunalenga nini? Kuungana na Kristo anayetukomboa, akitumia wenzetu, akitumia sisi wenyewe pia, kuwa na ule ukarimu wa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine na kukemea maovu mbalimbali katika jamii. Na mwisho wa yote tunategemea nini? Kwa bahati mwaka huu Julai tulizindua mwaka wa 50, jubilei ya mwaka 50 tangu tumepata jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kwenye nchi za AMECEA. Sasa tunapoingia kwenye kilele hiki cha jubilei ya miaka 60, hapo hapo tunapenda tuelekeze nguvu zetu kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Jumuiya za kwanza za Wakristo zilikuwa na nguvu kwa sababu walikuwa na mshikamano, walikuwa na unganisho kwenye Ekaristi. Ni fursa nyingine pia ya kumshukuru Mungu kuona kwamba vyombo vya kanisa ni sahihi kwa ajili ya wanakanisa kuvitumia, na ndivyo vyenyewe ambavyo vitatusaidia kupata mwanga katika furaha yetu hii ya leo. Na waamini wanaalikwa basi kutumia vyombo hivyo vya kuinjilisha kuhusu mambo ya familia, jumuiya ndogo ndogo, maisha ya watakatifu, maisha ya rehema. Hayo hutapata mahali pengine, ni kwenye vyombo vya kanisa ambavyo vimetayarishwa makusudi kulisha neno la Mungu katika vichwa vyetu. Basi tuelekee katika hayo na tuweze kujenga kutumia vyombo vya habari na mawasiliano. Basi natakieni furaha wote wa Kristo na wasio wa Kristo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya jubilei ya miaka 60 ya Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya kusikia mengi kutoka kwa Baba Askofu Mkuu, na sasa tupate mapumziko mafupi.